Asante sana Governor, kwa familia ya baba yetu John Njoroge Muhia, na hasa mtoto wake ambaye ni rafiki yangu na rafiki wa wengi, Mheshimiwa Wanjiku Muhia. The church led by our bishops, entire clergy, fellow leaders and fellow mourners. God is good and all the time. Nitakuwa mchache wa maneno kwa sababu muda umeyoyoma sana, lakini nakumbuka Bishop Regional Overseer alisema ana hand over upande huu. Sasa nafikiri alituambia huku sasa ni nyinyi mwenze mtawale, lakini Bishop, I want to give you an assurance that hata sisi we are mindful of the time, na kama mimi ambapo nimekuwa kwa muda mrefu pale kwa kiti ya spika, unajua mtu angepitisha muda ni kuzima tu, lakini naona ulisema tuendelee vile vile tuko. We've read a very, very, very encouraging story about your mom, your dad, Mheshimiwa. And looking at his age, he was born just a few years after my late dad. And I've looked, ile mambo, ile kazi amefanya. I think we cannot now ask na Wanjiku anatoa hizi nguvu wapi? Iko pale. Tunaona kweli it is reflected in you. In fact, looking at your entire family, one sees a family that has really been held together, and as we are told, through prayer led by your dad. Indeed, we agree. He must have been a serious and a true prayer warrior. My brother Riggy G, on several occasions, huwa anatuambia at the darkest hour, eh? And I want to relate this one. Wakati unaona giza imekuwa nyingi sana, ndio karibu nini? Ndio karibu kucha. And I'm saying this because the good preacher talked about dark places. If I was to pick it from what you said, huko kwa giza ni kwa shetani. Na tumeambiwa mambo vile pahali tuko kama nchi. Ni lazima wakati unatuhubiria na sisi tujiangalie. Ulituambia tutengeneze mambo yetu ya kesho. Unajua kama nchi tumekuwa pia tukijitayarisha, na mmekuwa mkiona tumekuwa tukijitayarisha kwa hiyo mambo ya kesho. Kesho tukimwomba Mungu na kesho kama binadamu hapa ardhini duniani. Tumeambiwa kwamba tuko karibu sana sana sana. Ndege imewakishwa tayari Wanjiku. Tuko karibu safarini kwenda Singapore. The first time I landed in Singapore was, I think, around October 1996. Na ile kitu ilishangaza sana pale ile uwanja Changi Airport. Kwa sababu wengine unajua Kenya, Wakenya vile tunapenda ati tunaambiwa siku hizo tulikuwa tunaambiwa ndege ikienda kutua chukua chewing gum ukule ndio masikio usiumwe sana. Kitu ya kwanza kufika pale, hiyo chewing gum uko nayo ukitema chini iko fine ama jela.
Na nikajiuliza, Bwana Seki, sasa zile njia tunapitia huku, hata wacha mambo ya kutupa chewing gum, ati hiyo ndio ati huku sasa tuko karibu kwenda Singapore, na pale tunaanza kwenda tu Singapore tarehe 12 tu mwaka mwezi huu uliopita, tuliambiwa ni nyinyi mjue mwende mkule Christmas. Hii barabara kutoka JKIA kuja mpaka, na mwenyewe matamshi yake rais mwenyewe anasema mpaka ABC mtakuja kujionea. Nilipitia hapo jana nikakuta ni vile ilikuwa Novemba. Wanjiku tulipotoka kule mbele, na labda watu hapa hawajajue, wengine wajui, mimi natoka kule mbele, na wacha niwaambie kwamba wale watu wa mbele hawakuangusha mlima, hawakuangusha mlima, na mashahidi wako hapa wengi. Ndugu yangu Riggy G amekaa pale zaidi ya wiki mzima, mlikuwa mnamuona akitembelea boma, eh? Not just ile public rallies. Huyu Wanjiku huyu ndugu yangu ulimwacha kule, akina Kashika Kaguchia wengi sana, akina John Kinyua hapa, akina Methu of course, Karungo, so many of these members wanajua ya kwamba watu pale mbele hawakuangusha mlima, na hivi karibuni ukweli utajulikana, ukweli utaonekana, kwa sababu yale yote yalifanyika tumeishika. Ni kama hiyo tunaambiwa mambo ya Smartmatic. Smartmatic hii, unajua contract kubwa kama ile hiyo ya kupeana technology, Mheshimiwa Eugene, inahitaji lazima kuwe na local partner. Local partner ndio naona wamekataa, na tunataka kudemand leo vile umesema Mheshimiwa Eugene, ile barua Ndegwa Njiru waliandika mwezi wa 9 ni lazima IEBC ijibu, kwa sababu local partner wa hii Smartmatic tumegundua alikuwa ule mtu anaitwa sijui Abdullahi. That was just a front. One of those commissioners ndiye alikuwa local partner, na ndio sababu imeongezewa muda. Na kama tunasema urongo, tuambiwe. Mheshimiwa Eugene, weekend ya tarehe 5 na tarehe 6 ilikuwa Saturday and Sunday mwezi wa 7 mwaka huu umepita. Jose Camargo na Hussein Marijan walikuwa wanafanya nini State House the whole weekend? I'm challenging them. Watuambie hao Marijan na Jose Camargo ambaye ndiye mkubwa wa hiyo Smartmatic, na mnakumbuka aliposhikwa na ule DCI alikuweko Kinoti, walipelekwa kwa mtu anaitwa Abdullahi na walikuwa na vifaa vya IEBC, IEBC documents. So it is very clear kile kitu inafanya William Ruto ashinde akitukana sisi akisema huyu Riggy G, huyu Kalonzo, sisi toze hatuna akili, ni kwa sababu anafikiria vile yule commissioner ambaye ndiye local partner wa Smartmatic, na sasa huyo commissioner ni advisor wake. Tuongee ukweli, William Ruto anaona watu kama watu ni wajinga sana. Ule amemfanya advisor yake pale, anafikiri sasa yeye tayari ameshinda. Amesema atafanya kazi, ati kila mtu atakuja atoe aoneshe ile kazi amefanya. William Ruto, wewe ndio uko kwa serikali, na mimi ningetaka kutangaza hapa to disclose mambo hii leo, ati ameanza mambo ya kupigana na mambo ya madawa na mambo ya pombe na vitu kama hivyo. Hiyo kazi ilikuwa Ilikuwa imeanzishwa na mheshimiwa ndugu yangu Rigathi Gachagua akiwa makamu wake. And I used to attend, he used to call me to attend, to go and advise on what legal changes need to be made in the law. Hawa wote nasema it is a multi-agency thing. Wote huyu ndiye alikuwa ameweka wote pamoja, na tukajua shida ilikuwa wapi, na hiyo mambo within 6 months ilikuwa imeisha. Mbona imerudi? Imekuwa tena sasa ati madawa imekuwa mingi, pombe imekuwa mingi, eh? Baada ya mwaka moja tu. So we are telling Rigathi Gachagua, please, my brother, stand tall. Nobody, we are with you. We will stand with you. Kwa hii mlima hii, na I do not shy. I lead the Democratic Party of Kenya. Na mnajua Democratic Party, its position is umoja na haki. Umoja wa Wakenya na haki kwa wote. Na sisi hatuwezi gawanya hii mlima. Sisi tuko kitu kimoja namna hii. So watu wa Nyandarua, watu wa mlima kwa jumla, nataka kuwahakikishia ndugu zetu Dan Maanzo, Mule, Eugene, sisi, wewe unajua, sisi tukiwa na ndugu yangu hapa, sisi tuko namna hii, tumeshikana na tunaenda namna hiyo kuhakikisha yale ambayo Wakenya wanataka, haki, haki kwa Wakenya wote lazima itendeke, na itatendeka siku ile Wakenya mtaamua kwa kauli moja, William Ruto lazima aende Sugoi, kwa sababu ile shida tuko nayo na William Ruto ni uongozi mbaya, bad governance, lack of integrity, and we can only restore this country if we have a change in leadership. Wanjiku and your family, poleni sana, but I think it is good to celebrate the life of your patriarch, Mzee John Njoroge Muhia. May his soul rest in eternal peace.